Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Gari la Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla ambalo limepata ajali alfajiri ya Agosti 4, 2018 katika eneo la Magugu mkoani Manyara na kusababisha kifo cha mwandishi wa habari Hamza Temba lilikuwa limebeba watu watano. Watu hao ni Waziri Kigwangalla, msaidizi wake, dereva wa gari hilo, mwandishi wa habari aliyefariki na mpiga picha wa wizara hiyo. Akiongea na MCL Digital, mpiga picha ameeleza jinsi ajali ilivyotokea.
Na yule twiga ikabidi ajaribu kumkwepa, lakini ule upande wa kulia kuna gari pia ilikuwa amini kushoto kulikuwa kuna gari linakuja. So katika kumkwepa yule twiga ndipo gari ikamshinda kidogo, akajaribu kuirudisha barabarani, lakini alikuwa tayari kashaingia kwenye barabara ya vumbi. So tairi zikapasuka na ndipo tukaanza kubingirika kama mara nne hivi. Yeah. Ilikuwa ni karibu kwa sababu kuna gari mbele ilikuwa inakuja, kwa ilikuwa inamulika. So yule twiga tulimuona ghafla. Yani ilikuwa ni kitendo cha ghafla sana katika kumuona baada ya kupiga full kuangalia kuna kitu gani mbele.
Viongozi mbalimbali wametuma salamu zao za pole kwa waziri huyo kupitia mitandao ya kijamii, ikiwa ni pamoja na mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa, mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema.